Ushauri aliopewa katibu wetu mkuu, nimeshuhudia pia mahali pengi mababa hawa wanaposogea katika vyeo huwa pia kuna shetani wa kutaka kuwasogeza tena kukitamani kiti cha aliyewapa kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Sasa kama umepewa alafu na wewe unaanza kutengeneza njia yako ya kukitamani kiti cha aliyekupa, inawezekana unafanya kitu ambacho hata shetani ukimuuliza atashuhudia kwamba hakukupa kazi hiyo. Shetani, kabla tujaenda kwa Mungu mwenyewe ambaye atakukana kabisa. Kwa hiyo wosia wangu na mimi kwako baba, umepewa jukumu kubwa la kutotengeneza migogoro. Umepewa wajibu mkubwa wa kuleta amani katika kanisa, wa kuleta amani katika diocese. Leo hii mimi nimekuja hapa kama mkuu wa mkoa, lakini huwa mnaweza mkasikia kuna wakuu wa mikoa au kuna mawaziri au kuna wakuu wa wilaya, unakuta na wao wanaanza kuingia kwenye njia ya kutamani kuwa marais. Manake ni kwamba wanatamani kuwa katika cheo cha aliyewateua. Leo unamkuta waziri anahangaika anakwenda nje ya nchi kwenda kutafuta hela za kampeni, kampeni ya mwaka 2025 ya kumtoa aliyemteua. Leo mkuu wa mkoa anahangaika kutengeneza njia na makundi kwa ajili ya kampeni ya mwaka 2025 ya kumtoa aliyemteua. Ukitafakari vizuri, huu ni ujinga ambao haupo kwenye kundi lolote. Badala ya kufanya kazi kwa maono na miongozo na kuwa mshauri mzuri, sio mshauri wa kichifu kama ambavyo amesema, mshauri mzuri. Kwenye emotional intelligence, baba askofu, huwa tunasema neno moja, kiongozi wewe mwenyewe lazima uwe na sifa ya kufungua milango yako ili kuupa wepesi watu wa kuja kukupa ushauri. Tunaita, wanasema vulnerability based trust, ambayo is equal to honest feedback. Utakapofungua milango na kuja kupewa ushauri, wewe unayepeleka ushauri ukigundua kwamba huyu mtu ni genuine, hautampelekea ushauri wenye mashaka. Na kwa mantiki hiyo, hata hapa kihubiri akaongea maneno ya hovyo kama alivyosema, akikuuliza vipi leo, utasema a a, pale kuna kitu kimekwenda ndivyo sivyo. Sasa hilo ndilo ambalo tunabidi tulibebe sisi, lakini zaidi ulibebe katibu. Unapomwendea baba askofu unampa genuine feedback, na wala sio sisi tena kuanza kutamani kiti cha aliyetupatia. Kwa mimi nikigundua hilo swala, hata kwa ninyi viongozi wa dini, huwa naanza kujiuliza, yako wapi yale maneno yaheshimuni mamlaka, maana yanatoka kwa Bwana? Ninyi hiyo Biblia hamna? Kama mnayo, kwani imeandikwa kwa lugha gani? Na kama lugha hiyo ni ngumu, basi kwenye kipande hicho hicho cha ulimwengu cha lugha na maana, meaning, semantics and pragmatic, hicho hicho omba wanaoweza kutafsiria wakuongoze kwenye lugha yako, ili tuseme mamlaka hizi zinatoka kwa Bwana, na kwa mantiki hiyo tuziheshimu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini katika haya waumini pia tuko hapa. Waumini sisi ndio nguzo ya kanisa, lakini wakati fulani na sisi waumini huwa ni wepesi sana wa kubeba maneno madogo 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 yanayohitilafisha kanisa. Wapo watu hapa wataanza kusema tutaona kama huyu baba katibu ataweza kufanya kazi. Na saa ambazo baba amezitoa, amezitoa na saa kubwa sana. Amenikumbusha mbali sana katika kipindi cha uvuvumko, kipindi cha Renaissance, ambacho mwanadamu anaanza kuingia kwenye daraja la kuhoji, kwa nini hiki kiko hivi, kwa nini hiki hakiko hivi, kwa nini kile kiko vile, na kwa nini hiki hakiko vile. Lakini tumeingia kwenye wakati ambapo Kanisa linatengeneza ukweli wa pamoja. Tunasema tunahama kutoka kwenye kinachoitwa relative truth, tunakwenda kwenye kitu kinachoitwa absolute truth. Tunakwenda kwenye ukweli wa pamoja, tunahama kwenye ukweli wa mtu binafsi. Na kanisa ni nini? Watu wengi inawezekana huwa wanahangaika sana hapa. Na ndio maana kuna wakati fulani niliona mijadala mingi hata kwenye mitandao inasema mbona kuna kiti fulani kimeingizwa kanisani. Kanisa nadhani neno tu fulani la Kigiriki ambalo inawezekana tafsiri yake au maana yake halisi tunaita ecclesia. Ecclesia is an assembly of believers. Ni pahala tu ambapo watu wanaweza kuwa pamoja na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kumbe kanisa sio kiti. Kumbe hata chini watu wanaweza kukaa. Kumbe kanisa sio matenti haya. Na ndio maana baada ya ibada yataondoka. Kanisa ni watu. Watu gani hawa katika kanisa? Ndio yale mahubiri aliyoyazungumza Baba Askofu, kwamba tuishi katika kweli, tuishi katika umoja, tuishi katika nidhamu ya kumwogopa Mungu, na mwisho wa siku litakuwa ni kanisa la kweli. Mimi nimeshuhudia makanisa mengi yakiwa na migogoro, na mimi nimeshuhudia nikiwa natatua matatizo ndani ya makanisa. Sikusudii kwamba kuna migogoro itakayotokea Dayosisi ya Karagwe ambao mtamhitaji mkuu wa mkoa ambaye yuko wakati fulani yuko mbali na Mungu aje atatue kwa watu walio karibu na Mungu. Tukiingia huko na mimi nitaanza kuwa na wasiwasi na imani zenu. Alichokizungumza Baba Askofu ni kwamba mimi atanipa ushirikiano wa kutosha. Maana yake imani yangu napewa ushirikiano na watu wa Mungu. Kwa imani yangu nitapewa ushirikiano na watu wanaoijua kweli. Na imani yangu sitasita kutekeleza ushauri utakaotoka kwa watu wa aina yenu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.